Na mwaka huu mmoja wa viongozi ambao amefuatana nao ameusoma huo mstari hapa ambao unasema ni mwaka wa mambo mapya. Yaani Mungu atatufanyia sisi hapa kanisani mambo mapya ambayo hatukuyafikiria wala hatukuyapanga. Sasa miongoni mwa hayo mambo mapya, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, nataka nikuambie hili jambo Mungu aliliona na alituonyesha sisi, hatukujua kama ni hili, kwetu sisi tunaliona ni jambo jipya kabisa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo nikukaribishe sana, na tumefurahi. Tumefurahi. Mimi nina siku moja, nimefika jana tu hapa, zaidi ya wiki tatu nilikuwa sipo, na tumekuwa na uchaguzi wa kitaifa wa kanisa letu la FPCT. Kwa neema ya Mungu, Mungu alinipa nafasi hiyo, na baadhi ya wajumbe hapa walikuwepo kwa namna ya ajabu sana, kiasi ambacho nilishindwa hata kustahimili. Nimepewa mzigo mkubwa kwa imani kubwa ya wachungaji wa Tanzania nzima wa kanisa letu la FPCT. Kanisa letu lilianzishwa mwaka 1932 hapa nchini. Kwa hiyo ni kanisa kongwe sana sana. Kwa wale ambao mnatembea, ukifika mkoa wa Tabora kule Nkinga tunayo hospitali ya kanda inafanya vizuri sana. Kwa upande wa Rufiji huko Mchukwi pia tuna hospitali inafanya kazi nzuri sana. Ukienda huko Arusha tuna kituo cha habari maalum media, na sasa tuna television ya kanisa letu la FPCT, lakini pia tuna chuo cha wanahabari kule Arusha, na tuna mambo mengi nisingeweza kuyasema yote kwa ujumla. Mimi nataka niseme maneno machache. Mimi sio mwanasiasa, sikujaliwa sana, lakini mimi nilijaliwa kidogo kuwa mhubiri wa neno la Mungu. Ndugu zangu, mnajua katika Warumi ile sura ya 13 mstari wa 7, Biblia inazungumzia masuala ya heshima, masuala ya kodi, masuala ya watoza ushuru, ya watu wa ushuru. Kama kuna mtu mmoja anaweza akanisomea tafadhali, ingekuwa vizuri sana niweke hotuba yangu kwa kifupi maeneo hayo.
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Hebu nenda mstari wa kwanza, sura hiyo hiyo, mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, naye ile iliyopo umeamliwa na.
Sisi kama kanisa, kwa mujibu wa mistari hii, nataka tuseme kwamba sisi tunaheshimu serikali iliyopo madarakani. Sisi kanisa la FPCT, sisi tunaiheshimu kabisa serikali iliyoko madarakani, na kwa sababu hiyo imetuagiza, imesema mtu wa kodi tumpe kodi, ingawaje saa nyingine tunakuwa na changamoto labda za ulipaji wa kodi kwenye maeneo yetu mbalimbali, lakini hiyo haina maana ya kwamba tunakiuka maandiko matakatifu. Tunasimama katika hayo na tunafuata katika hayo. Na Biblia imetuagiza, imesema hivi, mtu wa heshima apewe heshima. Na anasema tena hapo mstari wa kwanza, tunapaswa kutii kila mamlaka, maana hakuna mamlaka ambayo iko duniani isiyowekwa na Mungu. Kwa hiyo nataka nikuambie hivi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, sisi FPCT, kwa nafasi yangu kama mchungaji kiongozi au mchungaji wa tawi hili na askofu mkuu wa kanisa la FPCT, kanisa letu la FPCT linaiheshimu sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa yale yote anayoyafanya. Na kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu sisi waumini au sisi wa Kristo tumeagizwa kwa Biblia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza. Tumeagizwa kuombea serikali. Nasema dua, sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya wakuu, kwa ajili ya watawala, tupate kuishi kwa amani na utulivu. Sasa ni kinyume sana kama waumini au kama viongozi wa kidini tuanze kuwa kinyume na serikali wakati Mungu ametuagiza sisi tupate kuomba. Sisi tunaamini hivi, na hiyo ndio imani yangu mimi. Serikali ikienda tofauti, maana yake kanisa limekosa kusimama katika wajibu wake. Kanisa likisimama kwenye wajibu wake, basi serikali itaendelea vizuri.
Na tunaona hivyo tangu miaka yote. Na kwa kusema hayo, nimekuwa nikiangalia kwamba maandiko yanavyosema mtu wa heshima umpe heshima. Tumekuwa tukijadiliana mara nyingine, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu taifa CCM. Siku za leo kumekuwa na changamoto nyingi sana. Viongozi wa dini saa nyingine wanakuwa pia viongozi wa siasa. Sasa hivi vitu vinakuwa kama mchanganyiko sana, yani vinachanganya mambo. Na wengine tunafundishana, wanasema hapana bwana, wewe ni kiongozi wa serikali, wewe ni kiongozi wa dini, unatakiwa uikemee serikali. Mimi sio imani yangu hiyo. Na kama ni kweli ninapaswa kuikemea serikali, basi Biblia inasema mtu wa heshima lazima umheshimu. Nikijua kama kuna tatizo kwenye serikali yetu kwa mujibu wa Biblia, natakiwa nitumie heshima, niende kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, halafu nikae nipate nafasi ya kuongea naye, nimshirikishe yale mawazo yangu. Hayo ndio viongozi wa dini tumeagizwa hivi. Neno la Mungu linasema mtu wa heshima lazima umpe heshima. Tuna mfano sisi katika Biblia, ninyi Wakristo wenzangu mnakumbuka Samueli wa pili sura ile ya 12. Mfalme Daudi alifanya makosa. Alifanya makosa Mfalme Daudi na akamchukua mke wa askari wake. Na maandiko yanasema baadaye yule mke wa askari akapata ujauzito. Na Mfalme Daudi ili afiche lile jambo lisieleweke, akafanya mpango yule askari aletwe kutoka kule jeshini, alafu yule askari aende kwa mke wake. Yule askari alipoletwa, alipokuja pale ikulu, hakuenda kwa mke wake. Na Mfalme Daudi alipoamka asubuhi akamuuliza, vipi bwana, kwa nini usiende kwa mke wako na mimi nimekutoa jeshini? Yule askari akasemaje? Mimi ni askari mwaminifu, siwezi kwenda nikakaa na mke wangu wakati kuna askari wenzangu wako wapi? Wako vitani, ndio maana mimi nimebaki hapa ikulu. Ikamsumbua sana Mfalme Daudi. Mfalme Daudi akaona, oho, ili jambo litajulikana. Unajua ilikuwaje? Kwa sababu yule mke alipotembea naye alikuwa mjamzito saa hiyo, na Mfalme Daudi anataka afiche hilo jambo lisijulikane. Akamwambia, bwana, sasa nenda kesho na zawadi hizi na hizi na hizi. Akampa ulevi yule bwana akanywa, lakini maandiko yanasema yule bwana hata hivyo hakuenda. Mfalme Daudi alivyoamka asubuhi akaona sasa nimefeli. Cha kufanya ni nini? Ni kumchukua huyu askari kumpeleka kule kule jeshini, alafu kuamuru wanajeshi vita itakapotokea yeye atangulizwe mbele, akifa kesi imefanya nini? Imekwisha. Na kweli ikafanyika hivyo. Kwa kifupi, yule bwana akauawa. Na Mfalme Daudi akasema, jamani, mke wa mjane asipate shida, kwa sababu mimi ni mfalme, basi yule mke wa mjane aje ikulu. Alikuwa ameficha hilo jambo, hakuna mtu angeweza kulitambua, lakini Mungu alikuwa ametambua, na Mungu akamwambia nabii fulani kwamba bwana, Mfalme Daudi kafanya 1 2 3 4 5 6. Huyu mtumishi wa Mungu ninampenda sana. Hakutoka barabarani na kuanza kusema jamani, huyo mfalme anatudanganya, kafanya 1 2 3. Huyu alikwenda akijua mfalme ni mtu wa heshima. Nataka kurudia hivi, kanisa letu la FPCT linaheshimu serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu, na pia tunaheshimu uongozi wako mwenyekiti wa serikali, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Sisi tunaheshimu. Kwa yule mtumishi wa Mungu akamfuata Mfalme Daudi katika maongezi ya kawaida, wakiwa wanakula chakula pale ikulu, wanakula chakula. Wakati wanakula chakula wakaongea, yule mtumishi wa Mungu akamwambia mfalme, kulikuwa kuna watu wawili, mtu mmoja ni maskini, alikuwa na ndama wake. Huyu maskini analala na yule ndama wake, alafu na mtu mmoja tajiri ana mifugo mingi sana. Wakati huo wanaongea hiyo historia, mfalme anasikia vizuri sana. Anasema sasa ikatokea yule maskini, yule tajiri akapata mgeni. Alipopata mgeni yule tajiri akaamua kwenda kwa yule maskini, akamnyang'anya yule ndama au yule ng'ombe wake, akaja akamchinjia huyu mgeni wake. Yule maskini alikuwa hana nguvu, akabaki anasikitika sana. Mfalme yule mtumishi wa Mungu akamuuliza yule mfalme, unasemaje mfalme kitu kama hichi? Maandiko anasema Mfalme Daudi akaamka kwenye kiti akasema, ah, huyo mtu kwa kweli angepaswa kuuawa kabisa. Kwa yule Mfalme Daudi akaja akakaa kwenye kiti. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ndo akamwambia, sasa mfalme, unajua yale uliyoyafanya kwa mke wa Uria na kumuua yule askari ndio kama hayo ya hiyo ng'ombe uliofanya. Ah, Daudi aliposikia maneno yale akaanguka chini akamwomba Mungu msamaha. Nataka kusema nini? Biblia inasema mtu wa heshima heshima. Hatuwezi sisi viongozi wa dini kusimama na kushambulia serikali. Maana yake tutakuwa tumekosa wajibu wetu wa kuiombea serikali.
Viongozi wa dini, waumini, tunapaswa kuiombea serikali. Na sisi tuangalie jamani, tuangalie mifano. Sisi wa Tanzania tangu tupate uhuru mpaka leo nchi yetu tunakaa kwa utulivu na amani. Maana yake Mungu amesikia maombi yetu. Tunajua jirani zetu wamekimbizana miaka na miaka, tumewapokea kwa makambi na makambi. Tuna makambi huko Kigoma, tuna makambi huko Bukoba, tuna makambi mengi. Tumepokea watu mpaka wameloea, wamekuwa Watanzania, wameishi kwa amani kwa miaka yote. Kuna nchi nyingine jirani wanaandamana kila siku, tangu rais achaguliwe mpaka leo wanaandamana, wanavunja vyombo, wanavunja maduka, kila siku ni kesi. Lakini sisi tumepata nchi ya amani. Si ufanye kazi, ardhi ipo ya kutosha, si ufanye maendeleo, si inapaswa hujazuiwa. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunarudi pale pale, tunaiheshimu serikali, tutaendelea kuiombea na tunajua serikali yetu ni sikivu, itaendelea kutusaidia. Mwisho niseme hivi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga pamoja na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, msihofu wana CCM, tendeni haki katika hali zozote. Kila mtu siku za leo anatamani madaraka. Mimi mwenyewe nimejionea siku chache zilizopita, kila mtu alikuwa anatamani angekuwa askofu. Mimi sikutamani, mimi nilipewa barua ya kwamba nimependekezwa, kwa hiyo nilitulia. Lakini kuna watu walikuwa wanatamani labda wangekuwa wao. Na hii ndio roho siku hizi tulizonazo. Ukiona vurugu nyingi ni watu wanatamani tu madaraka, na wangepewa hiyo madaraka labda hata hii nchi ingewaka moto leo. Lakini tumshukuru Mungu, ametupa neema, ametupa baraka, tunaishi kwa amani na tutaendelea kuiombea nchi yetu.